Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee kukukaribisha siku hii ya leo. Na leo basi ikiwa ni Ijumaa njema kabisa iliyopata kibali mbele za Mungu, nikukaribishe wewe ambaye wewe unapata neema ya kutufuatilia kwenye vipindi vyetu hivi vya alfajiri. Na siku hii ya leo uko pamoja nami mwinjilisti Brayson Komba. Kwa neema ya Mungu inatumika Diocese ya Dar es Salaam katika mtaa wa Mtakatifu Bernard pale Buza. Na leo basi tutaendelea kukuletea somo fupi la neno la Mungu na maombi ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaendelea mbele zaidi kujifunza neno la Mungu, na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mtakatifu sana, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ambaye ulitufanya wanadamu kwa mfano wako na ukatuweka kwenye hii dunia, e Bwana, ili Mungu tutawale na kuishi kwenye haya makazi yetu ya hapa duniani. Mungu Roho Mtakatifu, ninalitukuza jina lako na maajabu yako ya uumbaji ambayo Bwana inaendelea kutulinda usiku na mchana. Wewe Bwana umetulinda na makesha mazima ya usiku wa leo, hata umetufikisha salama Ijumaa hii njema kabisa. Mungu, tunapokwenda kujifunza neno lako, nenda nasi e Bwana, fungua ufahamu wa kwetu, fungua e Bwana na akili za kwetu za ndani kabisa, tukapate kuelewa siri iliyofichika katikati ya maandiko yako matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia siku ya jana tulianza na somo letu, na jana tulitazama kwa ufupi ile Zaburi ya 105 na hasa ile aya ya 4. Na Ijumaa ya leo tena kwa hizi dakika chache ninaomba tupate hiyo neema tena ya kumalizia kutazama ile Zaburi ya 105 na ile aya ya 4, na nitakwenda kutangulia kuisoma hapo mbele yako. Biblia yangu inasomeka hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sikia, Biblia inasomeka hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote. Na kama tulikuwa pamoja siku ya jana, nilizungumza kwa habari ya kumtaka Bwana, na leo niende mbele kidogo. Leo niende mbele kidogo. Biblia inasema mtakeni Bwana, na baada ya kumtaka Bwana takeni na nguvu za Bwana. Sikia, tunaishi kwenye dunia ambayo watumishi wa Mungu tunahisi tunamtaka Bwana, kumbe tunazitaka nguvu za Bwana, kitu cha pili baada ya kitu cha kwanza kumtaka Bwana. Na asubuhi ya leo ninatamani ni connect kile nilichokisema jana na ninachokisema leo, ya kwamba baada ya kumtaka Bwana, kisha mtaka nguvu zake, taka uweza wake, taka nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Sikia, unapoamka asubuhi ya leo umezungukwa na nguvu zinazotenda kazi kwenye hii dunia za kila namna. Paulo anawaambia Waefeso, anasema ndugu zangu, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Na kama kuna neno kushindana, manake kuna nguvu, na huwezi kushindana kama hakuna excess power inayofanya kazi kwenye hayo mazingira ambayo unaenda nayo against. Manake neno shindano, manake kuna kitu kinaenda against na wewe. Na ngoja nikwambie asubuhi ya leo, iko nguvu ya adui inayoenda against na maisha yetu siku zote. Kwa hiyo unapoamka asubuhi ya leo au baada ya kumtaka Bwana, jitahidi sana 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 kutaka nguvu zake, kutaka udhihirisho wa Kristo Yesu, kumtaka Yesu Kristo kwenye maisha ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia, watu tunaishia kutaka nguvu zake, hatumtaki Bwana. Nimekuambia anza kwanza kumtaka Bwana, na baada ya kumtaka Bwana malizia na kuzitaka nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu palipo na nguvu ya Kristo, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, je, ni nini kitakachokuweko juu yetu? Je, ni magonjwa? Hapana. Je, ni dhiki? Hapana. Je, ni taabu? Hapana. Je, ni masumbufu? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na mimi ninakuhubiria asubuhi ya leo, Mungu Upande wake na nguvu zake zikawe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akasimame upande wa familia yako na nguvu zake zikawe juu ya familia yako katika jina la Yesu. Kila mahali utokapo na ingiapo, kwenye biashara ya kwako, taka nguvu za Bwana hapo. Sikia, wakati wewe una nguvu ya namna yoyote unayoitaka, wako watu wanatafuta nguvu kwa waganga wa kienyeji, wako watu wameenda kwa masango wanaloga ili biashara zao ziende vizuri, ili kazi zao ziende vizuri, ili mabosi wawakubali pale makazini. Asubuhi ya leo ninasimama pamoja na wewe, usiende kwa waganga wa kienyeji, maana yuko Yesu Kristo aliye mganga wa waganga, aliye nuru ya hizo nuru zinazozidi nuru za kila namna za hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na cha mwisho kabisa nachotamani nikiachilie Ijumaa ya leo kwako, baada ya kutaka nguvu za Bwana na kumtafuta Bwana, sikia, ishi kwenye maisha ya kuutafuta uso wa Bwana siku zote. Usiache, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumamosi, endelea kutafuta uso wa Bwana. Hata hapo kwenye hiyo gari, hapo nyumbani ulipo, hapo kazini ulipo, kila mahali ulipo, kama ni shuleni umekaa kwenye group discussion, hapo hapo ulipo mtake Bwana na endelea kutafuta uso wa Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endelea kutafuta uso wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikia, ukimtafuta Mungu kwa bidii, nguvu za Mungu zitajidhihirisha kwako na Mungu ataonekana kwako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zikijidhihirisha kwako, uwepo wa Mungu juu yako unakuwa ni dhahiri kwenye maisha yako. Ikawe kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila mahali utakapokanyaga na kila mahali utakakoenenda, nguvu za Mungu ziende juu yako. Nami ninasimama muda huu na saa hii na kukuombea nguvu za Mungu zishuke juu yako na udhihirisho wa Mungu ukatembee pamoja na wewe. Haleluya. Basi pale ulipo simama na tuombe. Fumba macho yako na tuombe. Kama uko kwenye daladala, fumba macho yako hapo tuombe. Kama uko nyumbani, fumba macho yako hapo tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine ila wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu uliye hai. Wewe ndiye ambaye unaijua jana yetu na ukatuhifadhi. Wewe ndiye ambaye umetutetea e Bwana na kila aina ya mishale ya adui usiku wa jana. Hatimaye umeona ni vyema asubuhi ya leo ya baraka kabisa iweko katikati ya kila mmoja wetu ambaye anatufuatilia muda huu na saa hii, ambaye amepata hii neema ya kutusikiliza muda huu na saa hii. Bwana Yesu, mtumishi wako na mtoto wako e Bwana, ninamuinua huyo dada, ninamuinua huyo kijana wa kike kwa wa kiume, ninamuinua huyo mama, ninamuinua huyo baba, kila mmoja muda huu na saa hii ninamuinua na ninamketisha panapo nafasi yake ambayo Bwana umemtangazia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Daudi anasema katika dhiki ya kwangu, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Mungu Roho Mtakatifu, tunakuita asubuhi ya leo, Ijumaa njema kabisa iliyopata kibali, nenda ukatujibu na ukatuweke panapo nafasi za kwetu. Kwenye kazi zetu tuweke panapo nafasi, kwenye huduma zetu tuweke panapo nafasi, kwa watu kila mahali, kila mahali, kila mahali tuweke panapo nafasi. Kuna mahali pengine hatuwezi kufika sisi, lakini mkono wako umesema mwenyewe si mzito hata usiweze kutugusa na kutufikisha hapa. Endelea kutufikisha hapo. Muinue huyo mama, muinue huyo baba, muinue huyo kijana, inua imani yake, inua maisha yake, inua uchumi wake, inua biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Huo moyo uliokosa amani, huo moyo uliojeruhika, majira haya na saa hii Bwana, ninaiachilia huo moyo kwako, ninauachilia huo moyo kwako. Nenda mwenyewe Bwana ukafanyike daktari kwenye maisha yake. Yuko huyo mama anatufuatilia, ni mgonjwa, yuko pale kitandani. Bwana Mungu Roho Mtakatifu, muda una shaini na mwekea mkono wako kwako, uende ukamguse na kuondoa kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu kwenye huo mwili katika jina la Yesu. Nenda ukamuinue siku ya leo, nenda ukafanyike kuwa baraka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Wa Mungu li hai, ninakabidhi e Bwana kanisa lako takatifu Mungu, endelea kulifanya kuwa imara duniani kote, endelea kuwalinda maaskofu wetu, endelea kuwatetea e Bwana, katika jina la Yesu. Tunalisogeza mbele zako na taifa letu la Tanzania, endelea kuwalinda viongozi wote waliopata neema na kibali cha kututawala katika jina la Yesu. Achilia amani, achilia upendo, achilia umoja katika jina la Yesu, tukaendelea kutembea kwenye uwepo wako katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu ali hai. Tunasihi uweza wako na nguvu zako viende nasi siku ya leo, tukiomba na kuamini, amen. Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana na nikutakie siku njema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.